Leo nimetembea tokea asubuhi, nipo tarafa ya Ngorongoro na nimeshafika kata tano. Tokea asubuhi nazunguka kwenye vituo mbalimbali kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Kiujumla Ngorongoro hali ni nzuri, kwa sababu takwimu ambazo naziendelea kuzipata mpaka jana, karibia kila mahali wamevuka angalau nusu ya matarajio, na maanake leo watu wameendelea kujiandikisha, wataendelea kujiandikisha na kesho, kesho kutwa mpaka hapo daftari litakapofungwa hatimaye ile tarehe 17 kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hapa mimi nimejiandikisha kitongoji cha Ngereyani, kijiji cha Osinoni, kata ya Kakesio, ambaye ndio kijiji changu, hapa ndio naishi. Hata kadi yangu ya kupiga kura nimeipatia hapa. Hata uchaguzi mkuu uliopita nilipiga hapa, na Mwenyezi Mungu akipenda hata uchaguzi wa serikali za mitaa nitapiga kura hapa, lakini hatimaye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hata kwenye kijiji hichi na kwenye kata ya Kakesio kwa ujumla hali sio mbaya, kwa sababu walikuwa wametarajia waweze kuandikisha watu 1500 na tukiangalia taarifa mpaka jana tayari wameandikisha watu 1300. Kwa hiyo kidogo hali sio mbaya kwa kweli. Waandikishaji ambao wengi ni walimu, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana, lakini pia viongozi, mheshimiwa diwani, wenye viti, lakini pia watu wa chama, kwa kweli na watendaji wengine wa serikali wamejitahidi sana. Hata leo nilikuwa na afisa tarafa nazunguka kote. Kwa hiyo kujaribu kuangalia, kwa kweli kuna jitihada kubwa sana imeingia katika kuhamasisha watu. Kwa hiyo kiwilaya, wilaya yetu nafikiri tuko vizuri. Najua mkuu wa wilaya pamoja na watendaji wake wengine wamekuwa wakihamasisha sana. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla hali ni ya kuridhisha Ngorongoro. Mpaka jana tumevuka zaidi ya nusu. Kwa hiyo na hakika hizi siku mbili tatu zilizobaki idadi ya watu ambao wamejiandikisha itaongezeka zaidi.
Okay.
Moto ambayo imetokea na hii nimepata taarifa maeneo mengi ambayo nimepitia ni kwamba kwa sababu watu hawategemei kuwepo na siasa za upinzani. Unajua huku vyama vya upinzani kidogo ni kama sasa hamna mtu anavitaka, havina nguvu.
Havina nguvu.
Kwa hiyo watu walipopiga ile kura ya maoni ya chama, kwa mfano kwenye vitongoji, wao wanajua tayari uchaguzi umeshaisha. Kwa hiyo wengi wanasema ya nini kwenda kujiandikisha wakati hakutakuwa na uchaguzi? Kwa hiyo yani maana yake uchaguzi ule ambao unahusisha vyama vingi. Kwa hiyo shida kidogo imekuwa ni hiyo, kwa sababu watu wanaona kama walishamaliza, kwa sababu ukweli wa mambo hatutegemei Ngorongoro kwa mfano katika uchaguzi kuwepo hata na kitongoji kimoja kitakachokusimamisha mgombea, yani katika maana ya vyama vya upinzani kusimamisha mgombea. Kwa hiyo kidogo hiyo ndio imekuwa ni changamoto, lakini hakuna mtu kwa taarifa nilizonazo ambaye amejaribu kupotosha au kuwaondoa basi watu kwenye mstari sahihi.
Naitwa Lina Peter, ni afisa mtendaji ama afisa msaidizi wa uchaguzi kijiji cha Osinoni. Kwa kweli tangu tumeanza zoezi linaendelea vizuri, japo kwa kweli kuna changamoto hiyo ya umbali, watu wamehama na mifugo. Waandikishaji wangu wengi wanajaribu kuwafuata maeneo walioko.
Tarehe 10 hapo tarehe 14 mwezi wa 10.
Kwa lakini mpaka sasa zoezi sio baya, linaendelea vizuri.
Leo tarehe 14, tarehe tarehe
Waandikishaji wapo na wanafanya vizuri. Wote ni watumishi wa serikali, wako walimu, wako maafisa wengine wa serikali.
hapo na
Kwa kweli tumeendelea kuandikisha. Mpaka sasa kijiji changu nimefikisha watu mpaka jana tuna watu 816 na bado tunaendelea, hatujafunga taarifa za leo. Mpaka leo jioni tutapata karibia watu 900,000 tutapata, sio mbaya.
Naitwa Saidi Isa Hoza, ni mwalimu wa shule ya msingi Osinoni, Ngorongoro. Hali si mbaya sana kama alivyozungumza mheshimiwa kwamba matarajio ambayo tumepanga kuyafikia tumeshavuka nusu yake, tuko karibia robo tatu sasa ya uandikishaji. Kwa hiyo hali si mbaya, mambo yanakwenda vizuri kama alivyosema mheshimiwa.
Naitwa Joseph Lankoi Olenini, ni afisa mtendaji wa kata ya Laetoli kwenye tarafa ya Ngorongoro, na zoezi la uandikishwaji kwenye daftari la wapiga kura linaenda vizuri kwenye kata yangu. Mpaka sasa hivi nishaandikisha watu 1250 na zoezi linaenda vizuri. Tulikuwa na changamoto kwamba watu katika kata hii wanaishi mbalimbali, Lakini tulichoamua kufanya, tumeenda kuwafuata baadhi. Tunaenda na waandishi wasaidizi wa vituo pamoja na mawakala wa vyama, tunaenda na wao na tumeanza mchakato, tunaenda boma kwa boma.
Kwa majina naitwa Lomom Swakei, mwenyekiti wa kitongoji cha Mukila. Mimi ndio nasimamia kwenye kitongoji changu, uandikishaji naenda vizuri. Kutokana na hali ya hewa ambayo wakati mgumu tuliokuwepo, ndio inaleta changamoto kwa watu, maana si takriban ya watu wangu wako karibia 800 9, kwa sababu ya kidogo angalau hata watu wa siku hizi wako.